Ebu driver, zima chiredio chako, chinapiga kelele, chinaumiza meno. Kabla hatujafika mbali, leseni yako ni daraja gani? Salenda Bridge. Salenda Bridge? Isho, ni chiburi. Utajua mwenyewe kama ni kiburi au ni nini. Umerequest, tulia ufike. Ehe. Unataka kuniambia ni hichi chisofa chako ndo chinakupa chiburi? Gala nani sofa? Sasa nikinyosha miguu si nimefikia dashboard. Bado ni gari hili. Watu tuna magari. Na kuuliza leseni ili kuepukana kuendeshwa na watu wa gereji. Umerequest kumbe mtu anatest gari. Sina uhai wa free. Na ninajua unajiuliza why nimerequest na ninakuwa na hela. Ni kawaida yangu, nikienda sehemu nikipenda gari nanunua. Naenda kuweka ndani kwa nitanunua na mtu huko ninakoenda. Unanichokonoa nikuseme vibaya usinilipe. Suti imekubana kuliko maisha yako, unahemea juu juu kama kuku kapaliwa na pumba. Una hela ungetoka gari lako. Usiniongeleshe nitajitosa mtaloni. Nililazie gari upande wako. Ehe. Unatolea wapi confidence ya kujiua ujara? Unajitosa una kiu. Yaani masichini bwana. Yaani masichini akijiua ni mapenzi na hana kazi. Oh, na chibajaji cha kutafutia 500 unajiuaje? Chonka iwe bojosho. Hili limeniliza sana.
A few moments later.
Tunataka kujua ajali ilikuwaje. Mwenzako kapata hitilafu kidogo mguuni. Mguu haujatoka. Hapana. Kumbe nililenga pembeni. Hii haiwezekani. Lazima niseme kila kitu, nisogeze hapo.
Ni bora mpo wote wawili ili niweze kujua ajali imetokeaje.
Afuande, hicho chibabu china roho mbaya sana. Na chile chigari chake chikipinduka haupati hata nafasi ya kujigeuza. Kama nilipanda chikaango.
Kwani ajali imekuwaje eti?
Kamdomo ka abiria kando kaitupatisha ajali.
Ukiwa na maana
She's talking too much. Endi vitu visivyoeleweka mimi sivielewi. Nikampambanisha na semi na nilipe.
Hebu malizie kwanza matibabu. Naona nesi anisubiri hapo. Malizie matibabu. Narudi hapa nichukue maelekezo kwa mara ya mwisho jamani. Mimi mwenyewe na kazi.
My lord.
Unajisikiaje dereva?
Kizunguzungu kimechanganyikana na Kinigeria. Kwani mlinishona kwa cherehani?
Hao ni maumivu ya muda tu, yataisha. Na wewe pia mguu wako inatakiwa ufanyiwe check up kwa mara ya mwisho. Kisha uingizwe kwenye chumba cha operation. Tutatoa kichupa ambacho kimeingia mguuni. Matibabu yako 400,000 jumla.
Yaani mnantibu kwa 400,000. Mmeambiwa naumwa chikohozi. Yaani matibabu yote nikajua dola 2,000. Nakuja kuniambia dola 200, hiyo ni check up ya kupigwa mguu naona mbavu. Kitaalamu ukiwa archaeologist, kama mtu kapata ajali, itabidi uchukue mguu wake uwe kwenye chai stick. Chai stick ile ni mashine inaangalia shape ya kidonda, kisha mashine inatoa maoni ni operation au unachomoa kama mwiba. Sasa check up ya 200,000. 200,000 kipimo cha maheri ya Dubai. Mimi amnitibu, nitaagiza magari yangu ya gharama yaje yanifuate, nitatibiwa nyumbani na maabara ndogo. Mimi ndo mali taka kumuua kwa mambo yake hayo hayo ya Kisengerema, Shinyanga, Magu, Mwanza. Sasa hivi angekuwa amevaa shuka jeupe asubiri parapanda yake atoe kwenye friji akampeleke malipima motoni. Ana bahati hesabu zangu zimeenda vibaya.
Wewe hapo atakiwa ulipie tu mshono. Wewe ndio uliumia vibaya.
Kwa hiyo nilijiletea upande wangu.
Utalipia 220,000.
Mmemshona na kamba gani? Mbona bei ndogo? We mshenzi, takushukia nikutie mkasi wa shingo.
Usiongee kwa hasira, utachana mshono.
Ni kweli nimesikia shwa. Naombeni mumtoe mzoga humu ndani. Dochita, mimi nina pressure fupi. Yaani sio ya kushuka, sio ya kupanda. Ni pressure balance, ni balance the pressure. Yaani hiyo tunaumaga matajiri. Kwa hiyo wataka kupima, wataka dawa? Sijaja kupima, mimi sio mjamzito. Nimekuja kufanya check up. Naomba kueleweka. Inabidi ufungue faili, ni shilingi 2,000. 2,000? Umekosea kutamka au umekusudia? Bwana usinikaushe udenda. Toa 2,000 ya faili ukafanyiwe check up ya pressure, ujue na pressure ya kugonoka au ya kupinduka. Yaani jina langu liandikwe kwenye kitabu cha 2,000. Nina uchirezi. Yaani hapo unakuwa umeniandikia kadi au risiti ya uchafu. Yaani 2,000. Hata business card yangu ina bei.
Dokta, mgonjwa aliyejinyonga akapona akafariki.
Sasa umeshtuka au? Si alikuwa marehemu mkamwamsha na maumeme. Sasa hivi kaala tena. Haya mwacheni sasa, mkamtafutieni sehemu nzuri, kamlazeni barafuni. Asubiri ndugu zake huko. Nezi zamani. Eti kadi shingapi?
2,000.
Na je, kufanyiwa check up ya pressure?
15,000.
Sijaulizia bei ya bomba la sindano ambalo halina dawa. Nimeulizia kufanyiwa check up ya pressure ni shilingi ngapi? Hebu nesi, kaendelee na kazi. Acha nimalizane na mteja wangu kwanza. Nani dochita, mimi naombi moja. Naona kama hapa hata mashine za x-ray hizo za x-ray za kutolea photocopy. Sasa niulize, hili eneo la hospital si bora mngefanya parking ya kulipia? Maana sioni macho chifoanya. Ye zaidi ya kupigisha wagonjwa shoti. We mashine ya kupimia pressure mnapima mtu kwa 15,000. Hela ambayo nishasahau nilishika lini. Hapo mtakuwa mnaniongezea pressure au mnanipima? Yaani nipimwe pressure huku nina pressure ya kulipukiwa na kifaa cha kupimia pressure. Yaani mtangapi msione pressure imepanda, kumbe ni uoga. Na nilipofika nimewachia damu waicheki. Hawatoichanganya damu yangu na kemiko kweli. Baba, nakupa habari kwa ufupi. Hiyo hospitali ni hospitali ya kwangu. Humu mwenye D2 ni nesi, naye alishaacha kazi kwa kumsema kila siku. Alikuwa mwembamba kama uvungu wa mapaja. Akija hapa kavaa suruali na ile shepu kama kibanio cha kuanikia nguo. Basi akifika na msuuza. Huyo ndio kidogo alikuwa na akili. Wengine tuliobaki hapo ni C, F, mtu ana E2 namchukua. Muhimu ajue kupasua. Wewe unadhani mpasua gogo akufanyia operation wewe?
Dokta, majibu ya mgonjwa wako yapo tayari.
Mgonjwa gani?
Huyo hapo uliye naye
Amekutwa anaumwa nini?
anaumwa gono.
Unasemaje wewe? Gono kwenye mwili wa nani? Umepagawa?
Umepagaa mwenyewe, unamuuliza nani? Unapenzika bila kinga. Pambana na Azuma. Dokta, nipo nje.
Niwaambie chitu, hizi mashine zenu hazina hisia na binadamu, mkapime wanyama. Zirudishie hisia. Vua nguo wa kufungulia ukajilimbwasi na mashine moja. Ikupigishe shoti kwanza upunguze shobo na hospitali za watu. Mara wao mashine zimenyokonyoko ulinunua wewe au aleta baba yako? Na hiyo suti kama marehemu kapima kipimo cha mdogo wake. Badala upime pumzi unavyohema juu juu na hiyo suti kama umetoka jogging. Kumbe magonjwa yanakusaidia kuhemesha. Gono na suti wapi na wapi? Yaani unaenda kupima baga, unakuta unaumwa maharage. Una akili timamu wewe? Hebu subirini, huenda damu yangu imefanya mashine zenu ziwe confused. Hivi mtu mwenye Ferrari 4, jeti 2, nyumba mpaka sijui nale kwenye nyumba ipi, nawezaje kuumwa gono? Labda kama umengoa sehemu za siri, hebu toka. Adutibu wazinzi hapa. Hiyo gono kaitibie mbele kwa mbele huko. Na ukiona hospitali uone kama kituo cha polisi. Eti una hela, si ufungue hospitali yako we vipi? Mabomba ya sindano yenyewe tunayaosha. Isho. Mwataka kuniambia kwa hiyo damu yangu mliochukua mmechukulia kwenye sindano used? Unauliza unaota. Hivi hamjui kama mnaweza mkaniachia magonjwa ya huyu aliyekuwa atumia hiyo sindano? Hebu ngoja kwanza nimpigie waziri wa afya, hamwezi mkaniharibu. Hebu nyanyua suti hiyo utoke nje na uje na ushahidi mbo wewe. Ukipita reception hapo chukua Azuma ni 3,000 tu. Mwaya atumii dawa za 3,000. Haya nenda kanywa Azuma za Marekani, usinichanganye hapa na uondoke. Unashangaa unashtuka sindano za kuosha. Kioo chenyewe tu cha kupimia damu kwenye microscope kipo kimoja. Hospitali mikasi ya hospitali nzima iko mikasi 6 na yenyewe ya kuchania tumbo, operation ya kichwa utakuja na msumeno wako. Halo, waziri wa afya. Nimefanyiwa mambo ya ajabu.
Dokta, anayetakiwa kufanyia operation ya sikio kashakuja.
Kuna sindano za ganzi?
Hapana.
Haya, mzimisheni na kaivanti au dabokiki au kisungula. Tena asinywe, mchomeni, iwekeni kwenye sindano, mwekeni kila sehemu ya kichwa. Yaani kichwa kijae kisungula. Ile ni ganzi nzuri sana, ndio maana mlevi maumivu anayasikia asubuhi.
Sasa umu sina double kiki.
Nenda kwenye chumba cha operation kule kwenye drawer ya karibu na ile mashine ya kuhesabia mapigo. Chini pale kuna double kick, chukua. Na usimalize yote. Ehe, ya kubustia. Ili nikienda kufanya operation nione nisione kinyaa.